Naenda kwa Roma. Roma ni hapo kama nilivyokueleza, ni ujumbe wa Mungu nyakati za mwisho, ambayo inasema nitaendelea kuweka kila dhehebu wazi, nitabomoa, nitapasua kila dhehebu, niweke wazi kila kitu ndani ya dhehebu hili, kila mtu ajitambue, haone udhaifu au nguvu iliyoko kwenye dhehebu lake, kama adumu kuendelea nalo au anaweza akahama akamrudia Mungu kwa nyakati za mwisho. Kitu ninachokiongea ni kuhusu sanamu. Sanamu ni chukizo kubwa mbele za Mungu. Sanamu ni chukizo kubwa mbele za Mungu. Hapo ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 44 nikianzia mstari wa 9 nitasoma: wachongao sanamu wote ni ubatili, hata mambo ya wapendezayo hayatafaa kitu, na mashahidi yao wao ni wanadamu, na hawatii moyoni na hawaoni, ili watayarike. Angalia wenzio wote wametayari, lakini hao hawatatayari na hawashutuki. Mashahidi yao ni viongozi wenye kuwaongoza watu wao, ambao wamefumbwa macho, wamefungwa akili, hawaoni wala hawatayari. Nitaanza kufafanua. Hiyo ni neno la Mungu, hapo ni kwenye Biblia. Nimeshakwambia ni Isaya sura ya 44 kuanzia mstari wa 9. Nitaanza kwa upande wa fundi chuma ambaye anachukua nyundo, anatumia moto, anapuliza, anagonga na nyundo, anatengeza sura ya mwanadamu sawasawa na uzuri wa mwanadamu ili iweze kukaa nyumbani au kwa popote pale. Hiyo mnaelewa sanamu zenu zinapokaa. Mtu anasujudia sanamu. Tutoka hapo, huo ni ufafanuzi kwenye Biblia. Tukija kwa yule wa sanamu ya mbao, anaweza fundi anachagua mbao, ananyosha kwa randa, kwa kalamu ya mate, kwa bikali, anachonga sura ya mwanadamu sawasawa na sura ya mwanadamu ili uweze kukaa nyumbani. Anatoa kipande, vipande vyotoka hapo, anaweza akachoma mwindi, akaoka nyama, akakula chochote kilikwacho, akala akashiba. Akasema nimeota moto, nimekula nyama, nimefanyaje? Kipande kilichobaki anakifanya sanamu, anafanya Mungu anakusujudia. Sehemu nyingine nakwambia kwamba mwanadamu anapanda mti mvinje, mwelezi, anaupanda, anaumwagilia maji, mvua inaustawisha. Kazi yake ni kumfaa mwanadamu kwa kuni, sio kwa kuchonga sanamu. Sio kwa kuchonga sanamu. Ni chukizo kubwa mbele za Mungu. Anachonga sanamu uweze kukaa nyumbani, anasema Mungu wangu niokoe. Moyo umekula majivu usioweza kuikomboa nafsi yake. Moyo umekula majivu usioweza kuikomboa nafsi yake. Nimeeleza kwa kufupi sana, lakini nimekuambia katika kitabu cha Isaya sura ya 44 kuanzia mstari wa 9. Hitimisho lake ni kwamba moyo umekula majivu, umeshindwa kumkomboa mtu, kumuokoa mtu. Kwa sababu nafsi ya mwanadamu ndiyo itakayokufa. Nafsi ina hisi tano. Inaoja, ina mawazo, ina kumbukumbu, ina upendo na dhamiri. Ukipokea Roho wa Mungu unapokea hisi ya sita ambayo inatawala, Roho Mtakatifu ambaye anatawala vitu vyote humo ndani ya nafsi. Mkibatika nafsi, Mungu anakaa ndani ya nafsi. Kwa hiyo nafsi ikikosa Mungu, nafsi ndio kwa umepotea na umeharibika na hakuna chochote kinachofanyika. Anaposema kwamba mambo ya wapendezayo hayatafaa kitu, wewe fikiria kitu gani unachokifanya kinachokupendeza. Unaenda kanisani, unasali, unasifu, mnaimba sifa, nyimbo nzuri, vinanda vizuri, kila kitu, lakini havitafaa kitu. Ni mpaka sasa unakuwa umepoteza muda wako, hata kwenda kusali, hata unafanya chochote kile, wala hauna Mungu, wala hakuna kilichokifanya, wala kinachokumbukwa. Umepoteza muda wako. Nitakupa fundisho zingine ambazo zinaonyesha kwamba jinsi gani Mungu anachukia sanamu.
Takuja kitabu kimoja katika Agano la Kale na kita mfalme mmoja alikuwa anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza alisimamisha sanamu. Kuna wana watoto wawili kutoka Babeli aliweka imani mwake hili watoto wale wenye kutoka kwa Mungu ambaye wenye Waibrania aliwaleta imani mwake. Wale watoto aliamuru yule mwenye kutunza pale watoto wale vijana wale ili waweze kula kwenye share ya mfalme, kwenye pombe, kwenye nyama, chochote chakula, share yake ina share yako ilikuwa kutoka kwa mfalme. Lakini walikuwa vya mfalme vya vinono vyote vya mfalme wakakonda, wakawa wafanana wengine. Lakini wakalalamika wakasema, sasa nifanyeje? Mbona nyie mnakonda, nitaraumiwa yule mwenye kuwatunza. Wakasema, sisi mnavyotua viti vyote vya pombe mnavyotupa vitatutia unajisi, vyakula vyote vya vinono zaidi sisi havitusaidii, tupeni ulezi pamoja na maji tunywe, inatutosha. Mambo ya pombe nzuri nini, chakula chochote vinono nini, kila kitu hawakuvipenda. Basi walipowapa hiyo kwa muda wa wiki moja wakapendeza, wakanawiri, wakazidi hata wengine walioko katika hema lile. Lakini sasa siku moja mfalme Nebukadneza akasimamisha nafasi yake akasema, yeyote atasimamisha mfalme yoyote, ikipigwa filimbi, ngoma na vyote ngoma, filimbi na ngoma zote, chochote kinafanyika na zumari, kila mtu anguka anasujudia ile sanamu. Wale vijana hawakukubali kusujudia ile sanamu, wakamwambia mfalme, ushie milele. Hawa kuna watu wakina Shadraka, Meshaki na Abednego hawajakusujudia ile sanamu. Akakasirika, akadhabika sana, akasema kwamba nyinyi vijana inabidi msujudie baada ya ngoma na filimbi na vila kitu ikipigwa, anguka mkasujudie sanamu yangu, msiposujudia mtatupwa katika tanuru la moto. Wakasema sisi hatuwezi kusujudia sanamu, maana kuabudu mwenye kusujudia Mungu ndiye anapaswa kusujudiwa tu, sio sanamu. Basi baada ya onyo la mfalme akawaambia, akarudisha tena, ikapigwa filimbi, ngoma na filimbi na nini, kila kitu, wasujudie, wakakataa. Mfalme akaghadhabika, akaambia kwamba ile tanuru ikazidishwa nguvu mara 7 kuliko kawaida. Basi wakasema Mungu mwenyewe atajua jinsi ya kutuepusha na ule moto wako. Na yeye akasema nitaona kwamba kama kuna Mungu ambaye anaweza akaokoka katika mkono wangu na moto wangu. Basi katika ushindani huo waliowabeba kuwapeleka mle kwenye tanuru wote hawakurudi. Lakini cha kushangaza, wakaonekana wanatembea katikati ya tanuru. Ule moto hauna dhara kwao, makanzu yao, nguo zao, wala hakuwa na hata na harufu ya moshi. Yaani wako vizuri wanatembea kwa sababu hawakubali kusujudia sanamu. Hapo nakwambia ujue kwamba ni Mungu jinsi gani anachukia sanamu. Anapaswa kuabudu Mungu peke yake, sio sanamu. Sasa nyie sanamu ziko kanisani, ziko nyumbani, pale anaingia pale nyuma kusujudu kwanza ibada, anabusu sanamu. Nani aliyesababisha kubusu sanamu isiyofaa kitu na sanamu ambayo haineni, haiongei? Watu jamani, kwa nini mnatembeza misalaba mitaani nini? Hamna aibu? Hamjui Mungu yupo? Mambo yote mnafanya haitafaa kitu wala yakumbukwe. Kwa hiyo kwamba mnapoteza muda. Mimi naongea ili mara ya mwisho na sirudii tena. Mtu atakayeamua kutoka atoka, atakayeendelea kuendelea aendelee kubaki. Ikaonekana kwamba kuna mwana wa miungu, ilionekana Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu Yesu ikaonekana akaingia katikati yao, wakawaita watu wakatoka mle ndani ya tanuru, hawana dhara yoyote ya moto, moto ambao umeramba kila kitu. Sehemu ya pili ni kwa upande wa nani? Sanamu. Hiyo ni sanamu, ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni kipindi ambacho ifute kidogo, simamisha.